Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia msanii Jux pamoja na mpenzi wake au mke wake Priscilla kutokea Nigeria. Siku ya juzi walifanikisha kufunga ndoa yao nyingine ya Kikristo, kwa sababu tunafahamu Priscilla yeye ni Mkristo, lakini Jux yeye ni Muislam. Na kipindi Jux amefunga ndoa ya Kiislamu, basi ndoa hiyo ilikuja kufungiwa huku nchini Tanzania, kwa sababu Jux ni Mtanzania, na tulishuhudia ushirikiano mzuri sana katika familia ya Priscilla, na inaonekana wazi familia nzima imeridhika Priscilla kuolewa na Jux. Lakini hii ndoa imekuwa ndoa ya tofauti sana, tunaweza kusema huenda kwa sababu watu hawa ni maarufu, au huenda kwa sababu Jux ni msanii ameamua kufunga ndoa katika dini tofauti tofauti. Yani amefunga ndoa ya Kiislamu, lakini siku ya juzi huko Lagos nchini Nigeria walifunga ndoa ya Kikristo, ambapo Priscilla yeye binafsi ni Mkristo, na tulishuhudia mastaa wengi mbalimbali walionekana kuhudhuria katika ndoa hiyo huko Lagos nchini Nigeria, akiwemo msanii Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz na wasanii wengine wengi wakina Jinako na mke wake, basi waliweza kuhudhuria sherehe hiyo ambayo ilifanywa na familia nzima ya Priscilla, kwa sababu kwa upande wao, wao ndio Wakristo, na Jux tayari alikwisha maliza swala lake zima la harusi ya Kiislamu ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini msanii Harmonize pamoja na msanii Alikiba hawakuhudhuria ndoa yoyote ile ambayo ilifungwa au ndoa ambayo imefanyika ya Jux pamoja na mke wake ambaye ni Priscilla. Kwa nini Alikiba pamoja na Harmonize hawakuhudhuria? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Yani Jux, msanii mkubwa ambaye alimwalika wa hapa Tanzania, basi ni msanii Diamond Platnumz peke yake. Na siku ya leo Jux baada ya kutoka huko Lagos nchini Nigeria ameamua kufunguka na kuongea waziwazi. Baada tu ya kutua uwanja wa ndege, basi waandishi wa habari walitamani kujua kuhusiana na hilo swala, kwa nini hajawaalika watu hawa wawili Harmonize pamoja na msanii Alikiba. Jux aliongea na kudai kuwa msanii Alikiba pamoja na Harmonize ni watu ambao hawajazoeana sana, lakini pia ni watu ambao hawana ule urafiki kama ambavyo anao ule urafiki na msanii Diamond Platnumz. Lakini watu wengi baada ya kuisikiliza ile interview wakafahamu waziwazi msanii Jux hakumwalika Alikiba pamoja na Harmonize kwa sababu anajua hao watu wana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz, na endapo akawachanganya pamoja huenda furaha yake ingeharibika, kwa sababu tumekwisha zoea kumuona msanii Diamond Platnumz maeneo tofauti tofauti, na eneo hilo hilo akiwepo msanii Alikiba, basi wamekuwa ni wasanii ambao hawana amani na wanaweza kupishana bila hata kupeana salamu yoyote ile. Lakini kwa msanii Harmonize tunaweza kusema hana shida naye sana, yani Harmonize hana shida sana na msanii Diamond, na tulishuhudia katika ugawaji wa tuzo za Trace ambazo zilifanyika pale Zanzibar, tulishuhudia Harmonize baada ya kuonana na Diamond, basi aliamua kumkumbatia na kumsalimia kwa furaha sana na kudai kuwa ni kaka yake na hawezi kumpotezea endapo atamuona sehemu yoyote ile. Lakini kwa Alikiba wamekuwa ni watu ambao wana ugomvi mkubwa tangu hapo zamani. Tumeshuhudia msanii Alikiba pamoja na Diamond ni watu ambao hawajawahi kupatana hata mara moja, na ugomvi wao chanzo hakijawahi kujulikana hata siku moja. Lakini Jux yeye binafsi amedai wawili hao hana ukaribu nao sana, na ndiyo maana hajaweza kuwaalika katika sherehe yake au ndoa yake yeyote ambayo imefanyika ya Kiislamu pamoja na ndoa ya Kikristo ambayo imekwenda kukamilika hapo siku ya juzi. Na tulishuhudia furaha kubwa ambayo Jux alikuwa nayo baada tu ya kumaliza ndoa ya mwisho ya Kikristo pale Nigeria. Basi alikuwa na furaha mpaka aliamua kushusha machozi ya furaha, na hiyo yote ni kutokana na upendo mkubwa ambao alikuwa nao kwa huyo mpenzi wake Priscilla. Ni kwa namna gani Jux ameweza kutoa hamasa kwa wasanii wengine na kuonesha ni kwa namna gani wasanii sio wahuni na wanaweza kuoa hata iweje, kwa sababu wasanii wamekuwa wakichukuliwa kwa taswira tofauti tofauti.
Wengine wakiwa wanadai wasanii sio waoaji, lakini pia wengine wakiwa wanadai wasanii ni watu ambao wana mahusiano tofauti tofauti, yani wana watu au wapenzi tofauti tofauti, hawajawahi kutulia na mwanamke mmoja. Lakini unaweza kuona Jux ni kwa namna gani ameamua kutulia, na hiyo ndiyo hulka ya Jux, kwa sababu hata kile kipindi ambacho alikuwa na mwanadada Vanessa Mdee tulikuwa tunashuhudia Jux amekuwa na mahusiano na Vanessa kwa kipindi kirefu sana, na Vanessa Mdee alikuwa anampenda sana Jux, lakini kosa moja likasababisha Vanessa Mdee akaamua kuachana na Jux. Yani unaambiwa Vanessa aliaga anakwenda nchi za nje kwenda kufanya show. Sasa baadaye show ile ikaahirishwa. Vanessa baada ya kurudi kwa ghafla akamkuta Jux na mwanamke mwingine chumbani, na hicho kitu kikamsababisha Vanessa ashindwe kabisa kuamini penzi tena la msanii Jux na kuamua kuachana naye. Na ndio maana Jux aliteseka sana katika mapenzi, lakini baadaye akaja akampata Priscilla ambaye alirudisha furaha yake ambayo ilipotea kwa mwanadada Vanessa Mdee. Na unaweza kuona upendo mkubwa wa Jux umeweza kumsababisha akatafuta hata mwanamke ambaye amefanana fanana na Vanessa Mdee. Ukiangalia shepu ya Priscilla pamoja na shepu ya Vanessa Mdee, unaweza kuona ni kwa namna gani shepu hizi zinaendana. Yani hivyo ndo vitu vya Jux ambavyo huwa anavipenda, na unaweza kuona ule upendo wa Vanessa Mdee basi hajausahau, na ndio maana akaamua kutafuta mwanamke fulani ambaye anafanana fanana kidogo na Vanessa Mdee. Na tunaweza kusema tunampongeza sana Jux baada tu ya kufunga ndoa yake huko nchini Nigeria kumalizia malizia. Lakini watu wengi sana wameshangaa kwa nini Jux amefunga ndoa dini tofauti tofauti. Hicho ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye aliwahi kukifanya. Wengi tumekwisha zoea mtoto wa kike anabadilisha dini na kuhamia dini ya mwanaume ili mradi tu waweze kufunga ndoa ya dini moja. Lakini msanii Jux yeye binafsi kwa matakwa yake pamoja na matakwa ya mke wake wakaamua kufunga ndoa za dini tofauti tofauti. Priscilla amefunga ya Kikristo na Jux akafunga ya Kiislamu hapa nchini Tanzania, na kwa sasa hivi basi ni mtu na mke wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.